Mimi nilikuwa Chadema na nilikuwa kiongozi mkubwa wa kitaifa. Mimi ndo nilikuwa msemaji wa wanawake wote wa Chadema Tanzania nzima. Lakini mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa wanawake wa Chadema jimbo hili la Segerea. Lakini ilipofika sasa hivi wakasema hatushiriki uchaguzi. Nikaangalia nikasema hapana, hapa kidogo tumeenda sivyo. Ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, vijana wenzangu wote mlioko hapa, pamoja na kwamba najua kwamba mnanifahamu kwa sababu hii ni mara yangu ya tatu nakuja kwenye kata hii ya Vingunguti tangia tulipojiunga kwenye chama hiki cha Chauma pale tarehe 29 mwezi wa 6 katika viwanja vya Msikate Tamaa. Lakini pili, nishakuja kwenye kikao kikubwa cha mitaa yote ya Vingunguti tukakutana sehemu moja. Nafikiri mnakumbuka kwa wale mlioshiriki. Lakini leo kwa mara nyingine tena nimekuja tena, tumekuja kivingine kabisa kwa sababu nafahamu mimi kama kiongozi nilikuwa ni mbunge wa viti maalum, ndugu zangu, wa mkoa wa Dar es Salaam, Sio Segerea, mkoa wa Dar es Salaam. Ubunge wangu umeisha una kama wiki kadhaa. Nilikuwa ni mbunge wa viti maalum kupitia Chadema. Kwa hiyo mimi nafahamu nini maana ya ujenzi wa vyama vya siasa. Lakini nafahamu pia kwamba kiongozi halisi na kiongozi anayefaa ni yule anayeshuka na kuwafikia wananchi wake na wanachama wake wanapoishi. Nilikuwa nina uwezo kabisa baada ya kutoka hapa kwenye vikao vya kata, nilikuwa ni sawa, ningeweza kwenda tukakutana kwenye kampeni, hata nisipofika huku najua viongozi wapo, sinawezekana. Na wengine si wanatuchukulia poa wanafanya hivyo. Lakini mimi nafahamu thamani ya kumfikia mwananchi anapoishi kabisa. Ndio maana hata leo nimekaa hapa katika mazingira yenu kabisa mnayoishi, na mimi nimekuja kuishi pamoja na nyinyi leo. Na ndio maana nikasema baada ya vikao vya kata kwa kata, kinachofuata naifuata nguvu yangu au nguvu ya chama huko huko iliko, kwa maana kwenye matawi. Leo tupo katika kata ya Vingunguti, tunakwenda kufikia mitaa yote mingapi ya kata ya Vingunguti? Si mitaa sita, mitaa sita yote tunafika leo. Tumetoka cha kwanza, cha pili mpaka cha sita, tunamaliza tunarudi nyumbani. Kesho tunakwenda sehemu nyingine. Ni kwa nini tumeamua au nimeamua kufanya hivi? Zipo sababu kadha wa kadha. Kwanza, ninyi mnafahamu Chauma rasmi kwa ukubwa wake tumeileta jimbo la Segerea tangia tarehe 29. Kingekuwa ni chama kingine tulipaswa kuwa tuna watu labda 50 tu, si ndio? Lakini hivi tunavyoongea kwenye mtaa huu wa Kombo, hao waliokuja ni kati ya wengi ambao hawajaja, si ndio? Sasa kwa kufahamu kwamba hapa Kombo kuna timu kubwa inayohitaji mabadiliko ya kweli. Nikisema mabadiliko ya kweli namaanisha nini ndugu zangu? Namaanisha hivi. Sisi wote tulioko hapa wala hatukuwa Chauma kabla. Uongo kweli? Kwa sababu kwanza Chauma pamoja na kwamba 2012 ndio imeanza Chauma rasmi, sawa sawa, na 12. Lakini katika jimbo hili la Segerea na nchini kiujumla ilikuwa haijabamba sana. Sio kama mnanielewa vizuri sana. Si ndio? Lakini tulipoingia sisi wale tunaojua nini maana ya mabadiliko ya kweli, na wengine mnaweza mkajiuliza, unasema ulikuwa Chadema sasa kulikoni tena? Naomba nisemee kidogo kabla sijaendelea. Mimi mnaniona mbele yenu hapa, nimepita na kuishi kwenye changamoto za jimbo la Segerea kwa takriban zaidi ya miaka 15. Nipo kwenye hili jimbo la Segerea naishi. Nimejenga katika kata ya Segerea, mtaa wa Ugomborwa. Kwa hiyo najua, nafahamu changamoto nyingi tunazozipitia na zote zinatokana na kuwa na utawala mbovu kwenye jimbo zetu na kwenye kata zetu. Hii haina mjadala. CCM ametufikisha sehemu ambayo sio sahihi. Na nikisema CCM simaanishi wana CCM mlioko hapa. Mko hapa kwa sababu na ninyi mnahitaji mabadiliko ya kweli, mnahitaji maendeleo. Maendeleo hayachagui nini? Hayachagui vyama. Na ndio maana hata hapa najua wana CCM wapo, si ndio? Tena wengi. Lakini pia nimeambiwa tulipotoka kikao cha kwanza kule kwamba kuna wengine wametumwa maalum sana kuja kusikiliza, si ndio?
Hivi unajua unaweza ukatumwa kwenda kusikiliza lakini ukaondoka umeokoka kuliko uliowakuta pale. Kwa hiyo wale waliokuja kwa moyo wa dhati kusikiliza kama kuna habari njema ambayo wakilinganisha na iliyoko katika chama tawala ni tofauti, sasa wakaamua kujiunga na sisi huku, hao tunawakaribisha kwa moyo mweupe. Sawa sawa. Lakini wale waliotumwa na viongozi wa CCM kwamba nendeni msikie nini kinasemwa, tungekuwa tuna siri hapa wala tusingeitana hapa. Tusingeitana hapa kabisa. Tungetafuta sehemu nyingine kule. Lakini tumekuja hapa kwa sababu hatuna zaidi ya kusema kwamba changamoto za jimbo la Segerea ambazo chama tawala kimetawala kwa zaidi ya miaka 60, sio kama mnanielewa vizuri, hatujaona mabadiliko yoyote, na hakuna dhambi kubadilisha mfumo tukaweka viongozi wengine. Na ili tuweke viongozi wengine wala sio dhambi, naomba mnielewe vizuri sana. Mambo ya uwakilishi, ndugu zangu mlioko hapa Wanakombo, wala yaangalii sana chama, kama mnanielewa vizuri. Ndio maana watu wasije kuwadanganya, jamani, mbona kile chama ndo kwanza kimekuja kidogo, sio kikubwa. Sasa chama kikubwa cha CCM kimefanya nini na ukubwa wake? Kwa hiyo ukubwa sio jambo la msingi la kuangalia, si ndio? La kuangalia ni kiongozi mliyemweka yuko tayari kusimama na wananchi wake kwa kiasi gani. Sijui kama mnanielewa. Kama ujawa kiongozi uliyekuja ukakutana na mazingira kama haya, huwezi kuwa na uchungu juu ya Wanakombo, huwezi kuwa na uchungu. Lakini ukifika namna hii kama tulivyokaa hapa, ukawaona akina mama jinsi mlivyokaa hapa, vijana na wazee wengine wako hapa ambao wanatuzaa wako hapa, lakini wakikwambia tangia ni vijana mpaka wamefika leo, changamoto wanazokuambia ni zile zile tangia wakiwa ni vijana. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu wa Kombo, mimi niliyesimama mbele yenu ambaye nimesema naitwa Agnesta Lambert Kaiza, nimekuja kwanza kwa mara nyingine, nimekuja kutia nia. Nina mpango, nina dhamira na nimejipanga kwa ajili ya kugombea ubunge wa jimbo hili la Segerea kupitia Chauma. Kupitia wapi? Na kwa sababu nimekuja kutia nia, na kwa sababu nimekuja kutia nia, na kwa sababu najua chama chetu bado ni changa, kwa maana tangia tumeileta Chauma hapa, lakini mioyo ya wana mabadiliko sio changa, kwa sababu imepitia changamoto za kutosha miaka nenda rudi. Na ndio maana nikasema nije hapa Kombo mnakoishi mama zangu na baba zangu na vijana wote na wazee wangu, kwamba nitie nia niwaambie kwamba niko tayari, nahitaji niende kuwa kisemeo chenu. Kama chama changu kitaridhia nipeperushe bendera ya nini? Ya Chauma. Na kwa sababu uchaguzi ni pamoja na ujenzi wa chama, hata ikitokea sijawa mgombea wa jimbo la Segerea kupitia Chauma, bado nahitaji ushindi upatikane, wala sio CCM. Sawa sawa. Na ndiyo maana nikasema nije nikutane na Wanakombo ambao kwenye mtaa wa Kombo vipo vituo vya kupigia kura ambavyo vinatokana na wakazi tu wa Kombo, kwamba nikikutana na ninyi hapa, ninyi ndio mna kauli moja ya kwamba uende au usiende. Uongo kweli? Viongozi wetu hapa wote mnaona, viongozi wangu nawashukuru sana kwa vikao vizuri. Lakini ninyi hamna uwezo peke yenu kukijenga Chauma hapa kikashamiri. Lakini hamna uwezo wa kusababisha Chauma ikashinda kwa kishindo kwenye huu mtaa bila nguvu hii iliyoko hapa. Haiwezekani. Ndio maana tumekuja kuomba mambo mawili, nayo naomba myasikilize. Hatuko kwenye kampeni kwa sababu bado hatujateuliwa kuwa wagombea. Na hata hapa hata diwani mwenyewe wa kugombea ikata bado hatujajua ni nani, kwa maana bado tunaendelea kutoa fomu watiania waje, alafu aje kupatikana mtu mmoja. Lakini tumekuja kwa sababu tarehe 29, tarehe 28 tunaanza kampeni, si mnajua? Vyama vingine ikiwemo chama cha CCM wao wameshajipanga kwa sababu wana mifumo yao kuanzia juu mpaka chini, si ndio? Ndio maana hata hapa mabalozi wapo wamekuja kusikilizia huyu anasema nini, si ndio? Lakini wengine wamekuja ili na wenyewe waweze kupata ukombozi wa kweli, si ndio ndugu zangu? Sasa kwa nature ya chama chetu, usiposhuka huku kuja kuomba nguvu ya ziada kwa Wanakombo, mfano hata Chauma, hata watu wawe wamechoshwa namna gani na utawala wa CCM, hatutaweza kushinda katika mtaa wa Kombo.
Ninyi mlioko hapa ndiyo chachu kubwa ya kuleta mabadiliko kama mko kweli, kama mko tayari. Ukimuuliza babangu huyu aliyoko hapa, babangu huyu, kwamba hivi baba ulivyokuwa kijana ulikuwa unaishi wapi? Inawezekana alikuwa aishi Vingunguti. Inawezekana alikuwa anaishi sehemu nyingine, lakini akaona bwana huku mbona kwanza ni mbali na barabara labda, au nyumba haina umeme. Yani akaona changamoto ambazo zinamkela, akaamua kutoka kule akaja Vingunguti, si ndio? Na akiona ya Vingunguti yamemzidi anaweza akaamua kwenda zake Mbeya. Sio kama mnanielewa. Ndivyo ilivyo katika mfumo wa vyama hivi vya siasa. Leo upo Chadema, unaweza ukaona leo Chadema sio sahihi kwako ukaamua kwenda zako CCM, si ndio? Ndio maana hata Lowassa alitoka CCM akaenda wapi? Mimi nilikuwa Chadema na nilikuwa kiongozi mkubwa wa kitaifa. Mimi ndio nilikuwa msemaji wa wanawake wote wa Chadema Tanzania nzima. Lakini mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa wanawake wa Chadema jimbo hili la Segerea. Lakini ilipofika sasa hivi wakasema hatushiriki uchaguzi. Nikaangalia nikasema hapana, hapa kidogo tumeenda sivyo. Mimi sio muumini wa kususia swala la uchaguzi. Nimesema nimeishi kwenye jimbo la Segerea zaidi ya miaka 15. Changamoto za barabara ziko pale pale. Maji ndo usiseme, huduma za afya ndo usiseme. Akina mama mikopo yao na ya vijana ndo usiseme, akina mama kila siku wako kausha damu wakati kuna fedha halmashauri kwa ajili yao. Nikasema mimi nikisema siendi kwenye uchaguzi ina maana nakubali kuendelewa kuongozwa na viongozi ambao wameshindwa kututumikia. Kwa hiyo nikasema kwa sababu vyama vya siasa ni njia tu ya kupitia uende kuwaongoza wananchi. Nikaangalia ni chama gani ambacho ni sahihi naweza kusimama kwa ajili ya kuwapigania ninyi Wanakombo. Ndio maana niko wapi? Chauma. Siwezi kukubali nikae nyumbani niletewe diwani wa CCM, niletewe mbunge wa CCM ambaye hata leo nikiwa naendesha gari naelekea nyumbani kwangu nalipaki pale kwa bibi kwa sababu kwangu kule njia haipitiki. Haiwezekani. Ndio maana nikaamua nikasema wacha sasa nitafute, kwa sababu katiba yetu ingekuwa inaruhusu mgombea binafsi, huhitaji hata kwenda kwenye chama chochote, kwa sababu wananchi wana uwezo wa kukuamini wewe kama wewe, na vyama havitusaidii sisi kwamba ndo tupendwe au tuchukiwe zaidi. Utendaji kazi wako ndo unaokufanya wewe uchukiwe. Ndio maana kuna wabunge na madiwani wa CCM watarudi kuwa wabunge tena, watachaguliwa kabisa kwa kura za wananchi. Wana CCM, wana Chadema na vyama vingine watachaguliwa kwa sababu uende wamewatumikia vizuri nini. Lakini sehemu ambayo inafika unaona ni mambo ni yale yale, hatuna budi kuungana wote, hata na wana CCM, kwa sababu mwana CCM ulioko hapa, hata kama umetumwa mfano uje kusikilizia kwamba sijui angalieni kule wanatoa bukubuku, toe bukubuku ya nini wakati watu wana changamoto za maisha, unahangaika na bukubuku zaidi ya kuwakomboa? Kwa hiyo hata wewe uliyetumwa mfano